Ni pata shika kaboka kuchanika, Waswahili wanasema, ndicho kilichojiri katika dimba la Mkapa mara baada tu ya tangazo la kuahirishwa kwa mchezo wa watani wa jadi kati ya mnyama anayetisha mwituni pengine kulikote Simba dhidi ya Young African Sports Club, timu ya wananchi ambayo mapema yenyewe iliweka dhahiri shahiri dhamira yao ya kutokubaliana mabadiliko na kuonesha kwa vitendo kutimiza dhamira yao kwa kuleta timu majira ya saa 10 kamili, 10:30 wakaingiza timu uwanjani ikafanya mazoezi ya maandalizi ya mchezo, kisha saa 10 na dakika 49 wakaingia vyumbani, ambapo majira ya saa 11 kamili wakaiweka timu uwanjani ikivalia jezi tayari kwa ajili ya mchezo. Wakafuata taratibu zile kwamba timu inatakiwa isubiri kwa dakika 15 na dakika 16 wakatoa timu uwanjani na kisha wakapeleka vyumbani wakabadilisha nguo na hatimaye timu hiyo kuondoka kabisa katika eneo la uwanja. Mara baada ya timu ya Yanga kuondoka, mashabiki baadhi wa Yanga wakaondoka, lakini pia ikashuhudiwa baadhi ya viongozi wa benchi la fundi la Simba wakiingia uwanjani wakipanga koni, tukiashiria kwamba sasa tayari Simba wamefika saa 11 kama dakika 40 hivi. Saa 12 kamili wachezaji wa Simba wakajitokeza wakaingia uwanjani wakapiga jalamba. Ilipofika kama 12 kama dakika 23 hivi ikatolewa tangazo rasmi ya kwamba sasa mchezo umeahirishwa na itatangazwa hapo baadaye na TFF, vyombo husika vya mchezo wa soka, kwamba lini mchezo huo sasa utapigwa. Mashabiki wakatoka, lakini wakati wakitoka minong'ono ikaanza taratibu tu. Hivi sasa gharama tulizotumia za kulipa tiketi VVIP, VIPA, VIPB, mzunguko na kadhalika, inakuwaje? Nani anaturudishia? Ukaanza wimbo taratibu, tunataka hela zetu, tunataka hela. Hapo ndipo vurumai sasa ilipoanza, lile pata shika kaboka kuchinika ilipoibuka kati ya askari polisi, wale fanya fujo uone, vijana wa skauti wale Suma JKT, ikawa ni mtiti heka heka huku na kule, vuta ni kuvute. Tukashuhudia kwa macho yangu, nikashuhudia polisi takriban watatu, Suma JKT mmoja wakiwa wameumia vibaya baada ya kujeruhiwa katika mzozano na vurumai na mashabiki wa soka ambao walikuwa wanadai haki yao ya kwamba sasa nani anawalipa tiketi zao. Askari mmoja wa jeshi la polisi akipakizwa katika ambulance akikimbizwa hospitali, sijui kapelekwa hospitali ipi, ni ya Temeke ama wapi, lakini mwingine nikimshuhudia mbele ya gari yetu akiwa mpiga magoti, kisha tukasikia filimbi zikianza kulia asalale. Baada ya filimbi kuanza kulia, wakamwaga wafanya fujo uone na virungu, wakaanza kuwatawanya mashabiki wa virungu wakiwakimbiza huko na huko. Mashabiki wasijui wakimbilie wapi, geti ni moja mawili, mageti yakawa yanaonekana yako mbali, polisi wana spidi kuliko wao, mabomu ya machozi tukaanza kusikia milio ikipigwa, viatu vikitawanyika vikisambaa kweli kweli, visijulikane kipi ni kipi, hiki ni cha nani na kile ni cha nani, wakitawanyika huko na huko, nasi tukawa hatuna budi maana hata usalama wetu kukaa nje ukawa ni mdogo. Askari polisi wenyewe wakituambia, jamani, ingieni kwenye magari, la sivyo msije mkajikuta mmeshambuliwa. Tukajifungia kwenye gari mpaka magari yalipopungua, ndipo tukaondoka taratibu. Hicho ndicho ambacho kimejiri katika mchezo huu.